Achana na taarifa hiyo kwa sasa, wacha tufululize hadi katika kaunti nyingine na ambapo Wizara ya Maji humu nchini inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 10 kila mwaka kutokana na matumizi mabaya ya maji. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Eric Mugaa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mjini Iten wakati alipozuru kaunti hiyo kukagua miradi mbalimbali ya maji. Waziri huyo amesema kuwa hasara hiyo inasababishwa na kutotekelezwa ipasavyo kwa majukumu na maafisa wanaohudumu katika kampuni za kusambaza maji kwa wananchi kote nchini. Aidha, waziri huyo ametoa wito kwa wanakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji ili kuhakikisha kuwa wanakamilisha kazi zao kwa wakati unaofaa. Akiongezea kuwa wizara hiyo inapoteza fedha nyingi kutokana na baadhi ya wanakandarasi kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa makubaliano ya muda. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema kuwa juhudi hizo zinalenga kuhakikisha kuwa wakazi wanapata maji safi, suala ambalo limekuwa changamoto kubwa katika kaunti hiyo.
We are losing approximately 10 billion a year as a nation to losses that can be prevented. And Your Excellency the Governor, I request you to take charge on that matter. This conversation cannot be, is very timely. As our fiscal spaces dwindles, we need to maximally utilize the little that we have. All abstracted water from our rivers should actually benefit the water service provider. There is need to ensure there is proper work is done on matters quality, on matters timeliness, because as a ministry, we are suffering a lot of challenges and a lot of wastage, especially on extensions of time. These are some, the interests that these certificates accrue are a burden to the ministry's budget, and we are calling upon contractors to ensure that they do their projects on time, and consultants ensure that they man the contractors the right way and give Kenyans value for money.
The ones which are ongoing include in Kapyego, we supporting us in Marakwet West, in Kapsowar Town, is supporting us here in Singore, in Keiyo North, is supporting us in Chepkorio and Chemabul and Kamwago in Keiyo South. So if you can see, we have fairly projects across the county which is being supported to support the county, because currently we are challenged to, especially to implement big projects. We can't do that at the county level, but with our partnership with the national government and with the CS in water and the North Rift Water Works, we are seeing that there are a lot of projects coming up.
Naam.